Tarehe 6 mwezi wa 6 2018 ni kusomea kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema vurugu za tikisa bunge, Spika Ndugai aingilia kati kuzituliza, mbunge Kafu ataka Maalim Seif achunguzwe. Habari kamili katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Na habari nyingine katika gazeti nasema askari 4,000 kutumika kuwasaka wachafuzi da. Askari 4,000 kutumika kuwasaka wachafuzi da. Habari kamili katika ukurasa wa 6. Na habari nyingine nasema Maria Consolata kuzikwa leo Tosa Maganga. Habari kamili katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Uhuru kweli daima. Na habari nyingine nasema Guterres alaani mauaji ya Mtanzania Muniska. Habari kamili katika ukurasa wa 9. Na habari nyingine nasema wastani wa wanawake kuzaa Kigoma ni 6.7%. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Na habari nyingine katika upande wa michezo, Simba Yanga kuvana Julai. Habari kamili katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Uhuru kweli daima. Na gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumatano lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema jeneza la Maria Consolata la watoa jasho mafundi. Na habari nyingine nasema mamilioni ya chotwa mabasi ya mwendo kasi. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine nasema Mdee Mnyika Waziri Jenista wanyukana bungeni. Hilo ni gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu Jumatano. Na gazeti jingine ni gazeti Mtanzania Tanzania Daima sauti ya watu lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema trilioni 1.5 zataka kumng'oa waziri Ndugai amuokoa mwenyekiti wa bunge Mdee Mnyika Sugu moto chini. Habari kamili katika ukurasa wa 4 na 5 wa gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Na habari nyingine nasema safari ya mwisho ya Maria na Consolata. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Na habari nyingine katika gazeti nasema wananchi wamuage nani Kinana au CCM? Wananchi wamuage nani Kinana au CCM? Habari kamili katika ukurasa wa 9 ili kuweza kusoma makala hiyo. Na katika jarida la siasa, urais umemzoea Magufuli. Habari kamili katika ukurasa wa 12 na 13. Basi kuweza kuzifahamu kwa ndani, nunua gazeti lako hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima Jumatano. Waziri Mbarawa avamia kambi ya Soga usiku. Na habari nyingine nasema Tundu Lissu wafanyiwa operation ya 20 saa 7. Katika upande wa michezo, Manyika Junior Shujaa Singida United ikitinga nusu fainali katika michuano ya SportPesa Super Cup. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Ndugai alivyomwokoa mwenyekiti sekeseke la wapinzani bungeni. Na habari nyingine nasema mafundi waelezea upekee wa jeneza la Maria na Consolata. Habari nyingine nasema makamu wa rais ataka utashi wa kisiasa katika usimamizi wa mazingira. Na habari nyingine katika ukurasa wa 3, Maria na Consolata wawaibua pacha wengine walioungana wanatibiwa hospitali Muhimbili. Habari nyingine katika gazeti inasema ahadi ya shilingi milioni 50 kila kijiji yazua utata. Na habari nyingine nasema Rais Trump Kim kukutana hotelini. Mlinda amani Mtanzania auawa Afrika ya Kati. Na habari nyingine nasema sababu wananchi kudaiwa vibali vya samaki wa mboga. Basi kujua habari hizi sababu hizi, nunua gazeti lako hili la Mwananchi Jumatano tarehe 6 mwezi wa 6 2018. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe lenyewe likiwa limepambwa na habari kubwa inayosema trilioni 1.5 zazua balaa bungeni. Na habari nyingine nasema taharuki wananchi kuua kundi Simba 9 msituni. Na habari nyingine nasema aliyeua mateka afa akiwatoroka polisi. Katika upande wa michezo, Simba Yanga kukutana Julai. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Sababu 4 kifo tajiri ajalini. Habari kamili katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Nipashe. Na habari nyingine katika gazeti aliyomo ndani ya gazeti hili, mmiliki shule Ticha Ayubu afunguka. Ni uongozi wa shule ya St. Florence Academy Dar es Salaam imefunguka. Basi kujua ambaye amesema, nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani kabisa gazeti la Nipashe. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema waziri ashindwa kuokoa nyumba. Na habari nyingine inasema hofu mchana kisa fisi tishio. Ni wapi huko? Basi nunua gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii Jumatano Uweze kufahamu kwa undani basi kuendelea kupata habari zingine za magazeti kila siku asubuhi na habari zingine za michezo na updates mbalimbali. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumatano.